Naam, karibu tena kwenye kipindi cha Hamanjumati hapa hapa ndani ya Boss TV. Ukiniona basi unajua kwamba ni wakati wa kukarangiza na kukuharibu pua. Jina langu ni Hassan Twamim, na kama kawaida wengi wali request kwamba nimregeshe Chef Edward ndani ya studio, ndani ya jiko, samahani, maana hapa ni jikoni, si studioni tena. Na leo ndani niko naye Chef Edward, atawasalimia na atuambieni atapika chakula gani. Karibu Chef Edward.
Asante sana Bwana Kingsman.
Ndio kabisa.
Chef Kingsman, leo niko mahali hapa tena mara nyingine tena, na leo nimekuja na upishi mpya, na leo ningependa kuwatayarishia kitu kinaitwa Indian creamy pasta.
Yes.
Indian creamy pasta. Hapa tuko na pene na pia tuko na tomato, tutatumia tomato tayari nishatayarisha viungo vyangu. Tuko na garlic, tuko na ginger, tuko na dania na tuko na kitunguu maji, na pia leo tutatumia kitu kinaitwa mozzarella cheese. Hii pia ni nzuri ili kutengeneza ule creamy, na tuko na rosemary kuleta utamu katika chakula pia na harufu nzuri, na pia tuko na kitu kinaitwa mixed herbs. Mixed herbs ama oregano. Natumai leo mtafurahi zaidi.
Na mtazamaji, kilichobaki ni wewe ukae utazame uone vile Chef Edward ataweza kutupikia creamy Indian pasta kama alivyotueleza. Amesema kuna vitunguu, dania, ginger, tomato, pilipili na hizi ni pene, kuna mixed herb, mozzarella na kuna rosemary. Unaweza kutufuatilia katika mitandao yetu ya kijamii at Boss TV, Facebook, Instagram na Twitter, ama kama umepitwa na vipindi unaweza kututazama kwenye ukurasa wetu wa Facebook at Boss TV na utaweza kuona vipindi vyote vilivyopita. Pia unaweza kutuangalia live kwenye tovuti yetu bosstv.co.ke. Naam, Chef Edward, nadhani ni wakati wa kuonyesha watu venye creamy Indian pasta inapikwa.
Naam.
Tuanze na step 1 sasa. Tunatayarisha viungo vyako, tunaendelea kwa wapi kutoka hapo?
Step 1. Step 1 of creamy Indian pasta penne. Penne tunaichemsha iive. Nyingi wanapenda kuipika 80%, ndio nyingine tutamalizia katika sosi yake. 80% tunaichemsha. Pia tutaboil tomato, tutaziboil ili kutengeneza tomato puree. Tomato puree itakuwa ni sauce yake ya hii penne. So katika step yetu ya pili tungependa kuboil tomato, inaitwa blanching. First tunazitia katika maji moto kuziblanch. After blanching you blend them. Pia kuna pilipili, manake ni creamy Indian pasta. Wahindi wetu hupenda sana pilipili.
Mambo ya Wahindi.
Hii pia tutaitia ndani ya moto kama hivi zichemke pamoja.
Na pengine nikuulize Chef Edward, kwenye hii creamy Indian pasta kuna pengine amount pengine ya tomato na pilipili na Indian pasta, tuseme kama mifuko miwili unatia na tomato 4 ama 5.
Kama sasa unaona watu wengi wanapenda, kama kuna mtu anapenda mchuzi sana iwe na sosi sana, wengine hupenda iwe dry. So kiwango cha tomato inategemea na mtu mwenyewe. Mtu anasema ifanye iwe sosi sana ama iwe little saucy.
Oh.
So kiwango cha tomato kinaendana na mtu mwenyewe anavyotaka.
Kiwango cha na mtu. Kwa hivyo pilipili pia unaweza sema ni kepi pilipili nyingi ili oh, sawa sawa.
Pilipili nyingi ya. Naam.
Kwa hivyo kisha boil tomato na pilipili,
Yeah. So wakati tomato zinaendelea kuboil, step 3 ni penne. Tunaitia katika maji moto iive 80%.
maji moto.
Naomba uniwekee Chef Kingsman,
Sinaweza mwaga tu hivi.
mwaga tu kwa pamoja.
Sawa sawa.
Hii inafaa kuiva 80%.
80%.
Yeah.
Sawa sawa. Kama unaendelea kutazama mtazamaji, basi ni Chef Edward anatuelezea jinsi ya kupika creamy Indian pasta, na hii ni step nyingine ya kuboil tomato na pilipili kwa ile sauce yetu, sio? Na hii ni pene, unazichemsha zote ziive 80% kwa wale wanaopenda zisiive sana yani. Na mtazamaji, Mchanganyiko wetu ukiendelea kuchemka huku kwa pene na kule kwa tomato. Kama una swali lolote unaweza kuuliza kwenye nambari inayopita chini ya mpigo wako, ama unaweza kuuliza maswali pale kwenye ukurasa wetu wa Facebook @BOSS TV, Instagram BOSS TV underscore Kenya na Twitter Boss TV. Ama pia unaweza kunifuata kwenye ukurasa wangu binafsi @HassanTomimSalim, ama kwenye jina la Facebook Hassan the Kingsman. Instagram unaweza kupata kama Hassan Tomim Salim. Na Chef Edward pia unaweza kumpata kama Chef Edward ama kwa nambari yake ya simu atakayopeana hapo mbeleni.
So we need to check if the penne is ready. So first you just take a piece and then use your knife to cut at the middle.
Kuona kwamba pene iko tayari, unachukua kisu unakata katikati uone kwamba tunaweza kula hii Chef Edward.
Unaweza kuona, anaambia kama iko tayari ndugu yangu.
Hii naona iko 70%, haijafika 80%. Kwa hiyo tunaacha chemke tena kidogo.
Wacha ifike 80%. Yeah, ichemke ifike 80% then tena katika step B.
Sawa sawa. So mtazamaji, kama unavyoona pene zetu ziko 80% done, kama Chef Edward alivyotuelezea hapo mwanzo kwamba zinafaa ziive ziwe 80% done. Alafu na step nyingine sasa unasema unaziosha kwa maji.
Kwa maji ya running water.
Running water.
Chunga usichomeke mkono.
Niko makini sana, nikichomeka sijui nyumbani kule utapikiwa na nani. Sababu unategemea mimi ndo nawapikia vitamu.
So unaziosha katika running water. Kama hivyo.
Na kwa nini unaziosha? Pengine mtu atajiuliza zimetoka pale kwa maji alafu tena zinaoshwa kwa nini?
Manake nikiziosha hivi nitaka niziingize katika ile stew yake, zikiingia na hii supu ya hii inaziharibu.
Oh. Na hakuna upishi mwingine pengine lazima uzioshe tu.
Upishi ni mwingi ndugu yangu, unajua kama tunavyojua kuna njia nyingi za kuua panya.
A thousand ways to kill a rat.
Sasa hii Na mimi napenda kutia mikono yangu ndani ili nisikie texture yake kama hivi.
Na mtazamaji, kama unavyoona hiki ni kipindi cha Mahanjumati hewani ndani ya BOSS TV, na leo tuna Chef Edward anatufundisha jinsi ya kupika creamy Indian pasta. Na hii step tuliofika saa hizi tunaosha pene zetu zimetoka kule kuiva, tunaosha pene sasa
So after washing the penne, you see, we go to our jiko, back to our jiko kwenye ambapo tunatengeneza sauce sasa. Tunaenda kutayarisha sauce ya penne.
ya pene. Na mtazamaji, kama unavyoendelea kutazama, hii ni jinsi ya kupika creamy Indian pasta, na bila shaka tulipofika kwenye vitunguu, mimi najua kwamba tuko step karibu na mwisho, kwani mimi nangoja step ya kula peke yake ndio naweza kufundisha labda mimi. Lakini kwa umahiri huu wa kupika creamy Indian pasta wote nimemwachia Chef Edward. Chef Edward, pengine nikuulize swali moja, chakula gani ambacho watu ukiamshwa saa 9 usiku ukiambiwa twende tukapike, utaanza kupika chakula hicho?
Ukiniamsha hata kwa ndoto, ukiniambia nikupikie Indian biryani, Indian pilau, mara hiyo hiyo.
Hicho ni chakula ambacho nakipenda kwa sana umesema.
Nakipenda sana kupika
Na bila shaka Chef Edward amesema kwamba anapenda Indian biryani ama Indian pilau.
pilau.
Na hiyo ndo pengine kipindi kijacho tutamwambia tuonyeshe jinsi ya kupika Indian biryani ama Indian pilau.
So our next step after kitunguu tunaona kimegeuka golden brown kidogo, unatia garlic.
Naam. Garlic.
Yeah.
Garlic ni kitunguu saumu, kile si cheupe lakini kitunguu saumu kile.
Saumu. Kitunguu saumu.
Unajua kuna white onion pia.
Naona unakumbuka ile ya juzi.
Nakumbuka sana ile kipindi kilichopita. Kuna white onion.
Kama sasa hii Chef mwenzangu anaweza shuhudia kuwa kuna harufu nzuri nzuri zimeanza kutoka.
Kama nilivyosema kwamba najua hii ndio step karibu na mwisho, kwani vitunguu vikishafika hii step najua bado kuchanganya yule mchanganyiko penezi fanye mambo yake.
After hiyo pia tunaweka ginger, tangawizi.
Ginger. Vyakula kama hivi Chef Edward vinahitaji uvumilivu sana, maana mtu kama mimi nikishatoka nje nikiona mama ntilie amepika chapati zake nzuri pale, mimi nanunua najitosa nyumbani. Lakini ni vizuri kwako mtazamaji kuweza kujua vyakula hivi, ili wengine wanasema vinapunguza budget nyumbani.
Yeah. So tunaiacha kidogo angalau pia garlic na tangawizi iweze kuingia moto kidogo. You keep on stirring mpaka inakuwa golden brown kama mnavyoona imeanza kuwa golden brown.
Rangi ya dhahabu kwa mbali hivi.
Golden brown. Golden brown kwa mbali kama hivi. Our next step tunaenda kutia ile tomato puree, ile tomato yetu yenye ambayo tuliblend na blender. Kama hivi.
Mtazamaji, hiyo ni sauti ya utamu mtupu. Kama unavyoona Chef Edward ameweka ule mchanganyiko wetu wa puree, tomato puree, ili kutengeneza soup.
Tomato puree.
Waswahili watakwambia rojo.
Naona iko nzito sana, so nitaongeza maji kidogo ili nipatie muda ende kuiva. Ukiwa unakoroga kama hivi unaongeza chumvi,
Ya ladha hiyo sasa.
manake chakula bila chumvi sidhani kama ni chakula. Ndio kuna watu wapendi chumvi kwa chakula, unatia kidogo to taste, yani ionje.
Kidogo sana.
Ikizidi pia ni mbaya na ikiwa kidogo pia ni mbaya, so naweka tu kidogo ianze kuleta utamu. Naona bwana Chef Kingsman ameniangalia sana, nikamwambia pia na
Lazima mimi pia nionje ndio nithibitishe kwamba chakula kiko na ladha ama au la. Maana mtazamaji wangu kule haezi jua bila mimi kumwambia.
chumvi iko sawa kweli
Nadhani chumvi uongeze tu kidogo, sababu makala pilipili yamekuwa mengi sana.
kama hivi.
Na mtazamaji, hii ni step ambayo tunakaribia step ya mwisho kupika creamy Indian pasta.
So
Na hapa nimeshika ni mixed herb na huku nimeshika ni rosemary, sio?
ndio
Tutakuonyesha jinsi ya kutumia hizi vitu ama wapi zinawekwa. Pengine kama una maoni yote ama una pendekezo chakula ambacho unataka kipikwe na Chef Edward ama na chef atakaye kuja kuonyesha mapishi, unaweza tu kutuma ama kutuma kwenye WhatsApp kwa nambari inayopita chini ya mpishi wako. Na pia unaweza kutufuatilia katika mitandao yetu ya kijamii @BossTV kwenye Facebook, Instagram na Twitter. Na pia unaweza kutuangalia live ama mubashara kwenye tovuti yetu bosstv.co.ke.
our next step tunaenda kuongeza oregano mixed herbs katika ile stew yetu inayoiva ama ile sauce.
Pengine mtazamaji anajiuliza oregano ni nini? Unajua kuna wengi ambao wananunua vitu pale kibandani kwa mama kibanda pale wanauza oregano ni nini? Kuna jina jingine la oregano ama ni hilo hilo tu?
Ukienda katika supermarket ukisema tu mixed herbs ama oregano utapata. Hii inaleta flavor nzuri sana kwa chakula na pia ni miti shamba, inaleta utamu. Our next step tunaenda kuongeza rosemary.
Hii ni rosemary.
Inanukia vizuri sana rosemary, lakini hii
Hii pia ukienda supermarket jina ni hilo hilo pia rosemary.
rosemary iko ile nyambo fresh, but hii nimechukua ni dried rosemary.
Tunaenda kutia katika mchanganyiko wetu.
Mchanganyiko wetu.
So, our last step ambayo si ya mwisho vile sana, unaongeza zile pene ulizoziosha,
Pene hizo zioshe
alafu unakoroga tu kwa mbali.
pole pole, maana najua pengine ukikoroga kwa njaa pengine unaweza kuzikatakata. Unakoroga tu pole pole ili zitoke na ile shape yake ile ile nzuri. Na mtazamaji, kama unavyoona mchanganyiko wetu unaanza kuvutia mapema sana. Hii ni creamy Indian pasta na huyu ni Chef Edward, jina langu ni Chef Kingsman. Unaweza kuuliza maswali ama kama uko na maoni yoyote unaweza tupata pale katika ukurasa wetu wa Facebook @BossTV, ukurasa wetu wa Twitter Boss TV na Instagram BossTV_Kenya. Pia unaweza kutazama video zetu pale YouTube kwenye Boss TV. Kama una maoni ya chakula chochote ambacho unataka kipikwe na Chef Edward, unaweza kutuma maoni yako, alafu Chef Edward anaweza kutuonyesha, kwani huyu amebobea kwenye tasnia hii ya upishi.
Unakoroga polepole kama hivi. Our last step, you serve it while hot. Kama hivi. On top of it tunaongezea mozzarella yetu, grated mozzarella.
Hii ndio inaleta jina la creamy sasa.
Kisha ongeza grated mozzarella, unaweka na ingine juu, then unaweka na ingine juu.
Nyingine juu. Hapa ni cream juu ya cream. Safi kabisa.
Mozzarella ikishika moto huwa inayayuka, so itafanya creamy. Alafu for the garnishing tunaweka juu coriander.
Ama dania kwa Kiswahili.
Dania. Chakula chetu cha leo kimefika kikomo, na hapa tuko na creamy Indian pasta.
Indian pasta. Naam, safi kabisa mtazamaji. Na nadhani umekuwa na subra nzuri sana. Hii ndio creamy Indian pasta tumeweza kuonyesha pale kutoka step 1, kutayarisha vitomato venye tunachemsha, unachemsha, una boil pene, tomato unafaa uchanganye na pilipili pale. Nimeshika step zote, bila shaka nikitoka hapa mimi nitaenda kujaribu pale nyumbani. So after serving hii iko tayari kabisa kuliwa.
Iko tayari kuliwa.
Nadhani nionje. Naam, sasa tumefikia kikomo kwa kipindi chetu ambacho creamy Indian pasta yetu iko tayari. Hii ni creamy Indian pasta kama unavyoona mtazamaji. Huu ni utamu mtupu wa sasa, inaweza onja sasa. Kwa kweli ni kitamu sana. Kimetayarishwa na Chef Edward. So atasema yeye mwenyewe pale unaweza mpata, kwani yeye anapika kwenye matamasha, kwenye hoteli, unaweza muita akakufanyia sherehe na atakufanyia kitu kizuri sana. Ukimkosa yeye utanipata mimi msaidizi wake, naweza kufanyia pia, kwani bado mimi pia ni chef. Naam, Chef Edward.
Naam.
Nadhani chakula ni kitamu sana.
Wewe ndo msemavyo.
Kiko tamu aisee. Mtazamaji nadhani pale nyumbani alipo ameweza kufuata zile steps na atatayarisha chakula kama hiki na atanipatia feedback. Alafu utapata feedback.
Naam.
Na kesho kama naomba ueleze kama pengine mtu anataka kupata kumpikia kwenye sherehe ama nyumbani kwake kwenye birthday kama ulivyosema pale awali, anaweza kupata vipi?
Nambari yangu ya simu ile moja, 0796934100. Ukinipigia usiku mchana, mimi napatikana kila time.
Bora ni biashara anataka kufanya.
Bora ni biashara nataka kufanya.
Na mtazamaji, ukinitafuta pia mimi huwezi kosea kabisa. Namba yangu ya simu ni Boss TV na yenyewe kwa hapo unaweza kupiga kwenye kupata maoni, na nimekwambia pale awali kama una maoni ya chakula chochote ambacho unataka upikiwe ama Chef Edward atuonyeshe jinsi ya kupika, unaweza tu kutuma maoni yako nikiona na tunaweza kupika chakula hicho. Chef Edward, nadhani ni time yako sasa uonje. Kiko safi kabisa.
Iko safi kabisa.
Asante sana mtazamaji wangu kwa kutazama kipindi chetu cha Mahanjumati Ndani ya Boss TV. Tukutane tena juma lijalo kwa chakula kitamu kama hiki.